Yes, ni kutoka hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA. Hao ni wanachama washabiki ama naweza nikasema wapenzi kindakindaki wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, wakiwa wamevalia jezi zenye rangi nyeupe na nyekundu. Ndizo jezi pekee ambazo zimeshamiri hapa kwenye geti A. Ni masaa machache kabla ya mchezo, na kujaribu kutazama muda saa hizi yapata majira ya saa 6 za mchana. Mchana jua kali kabisa. Mchezo pekee ambao utachezwa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA, mchezo ambao utachezwa majira saa 10 za jioni, lakini muda huu tayari washabiki na wanachama wa klabu ya Simba tayari wameshawasili hapa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia mchezo huu. Nikukumbushe tu kwamba leo panakwenda kuchezwa mchezo wa kwanza kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, moja kati ya vilabu ambavyo vikubwa na tayari vimeshawahi kuifanya makubwa. Nikukumbushe tu historia nyingine kati ya ASEC Mimosas na Simba ya kwamba hizi ni timu ambazo kila timu tayari imeshacheza na mwenzake, na mara ya mwisho kukutana kwenye ligi ya mabingwa ilikuwa ni 2003, ambapo ASEC Mimosas aliweza kupata ushindi kwenye uwanja wake wa nyumbani na Simba aliweza kupata ushindi kwenye uwanja wake wa nyumbani, kwa maana kwamba kila mtu alishinda nyumbani kwake. Simba aliweza kumfunga ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Uhuru kipindi hiko. Kabla ya huo BENJAMINI MKAPA hujawa tayari, aliweza kupata ushindi wa goli moja, lakini walipokwenda nyumbani kwao ASEC Mimosas yeye aliweza kupata ushindi wa jumla wa magoli 4. Hiyo ni historia ya mwishoni kabisa kipindi ambacho klabu ya Yanga, kumradhi, klabu ya Simba aliweza kukutana na ASEC Mimosas. Lakini leo ni mara nyingine tena wanakwenda kukutana kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA majira ya saa 10 za jioni, na mashabiki hawa kama wanaweza kuona wakiwa wanajongea ama wanagombania geti kuweza kuingia kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA, kwani miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia mchezo mulwa, mchezo mzuri ambao wanakwenda kuchezwa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Nikukumbushe tu ya kwamba siku ya jana kunako nchini Algeria, klabu ya Yanga na yeye aliweza kuanza mchezo wake wa kwanza dhidi ya RC Belouizdad, mchezo pekee ambao ulichezwa majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki na kuweza kumalizika kwa jumla ya magoli 3. Magoli pekee ambayo aliweza kufungwa na RC Belouizdad ni magoli hayo matatu. Klabu ya Yanga hawajaweza kupata chochote, kwa maana kwamba mpaka sasa timu ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya klabu bingwa ni Simba na Yanga. Yanga ameshacheza jana mchezo wake wa kwanza nchini Algeria, lakini Simba anacheza leo mchezo wake wa kwanza hapa hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA. Dua za Watanzania, dua za wapenzi wa klabu ya Simba, dua za wapenzi wa klabu ya Yanga, dua za wapenzi wa klabu ya Namungo, dua za watu wote ambao ni Watanzania, watu pekee ambao wana machungu na timu yao, bila shaka watakuwa wanaiombea timu yao iweze kupata matokeo mazuri. Kama jana aliweza kuiombea klabu ya Yanga, lakini Mungu hakuwa upande wao, na maana kwamba bahati njema ilikuwa upande wao, Yanga aliweza kupoteza kwa jumla ya magoli 3. Lakini kwa leo dua pekee zilizobaki ni kuweza kuiombea klabu ya Simba ikiwa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA kuweza kupata matokeo mazuri ama kuweza kupata pointi 3 muhimu kwa ushindi wowote, ushindi wa magoli wowote ambao Simba anaweza kupata. Kubwa zaidi ni kuiombea klabu ya Simba iweze kupata ushindi wa magoli, mshindi wa magoli yoyote, lakini mwisho wa siku iweze kupata pointi 3. Tayari hawa ni washabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao wapo kwenye foreni hapa kuweza kuingia ndani ya uwanja huu kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo ambao utachezwa hapa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA majira ya saa 10 za jioni kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, moja klabu kubwa kabisa barani Afrika. Hao ni washabiki wanajongea jongea mdogo mdogo, wakiwa na askari afisa usalama wakiwa wanaangalia usalama.
Sasa sisi huyu kocha kweli nikiri kabisa kwamba huyu kocha ana uzoefu na michezo ya Afrika. Sasa kama ana uzoefu na ameifikisha timu yake USM Alger fainali, basi tuna imani kwamba atatufikisha mbali, malengo yetu yatatimia kufika nusu fainali angalau, pengine na kuchukua, Mungu akitujalia na kombe tunachukua, kutokana na CV ya huyu kocha na kutokana na uzoefu ambao anao. Tuna imani kwamba tutafika mbali.
Tanzania ni timu mbili kubwa ambazo Simba na Yanga zinazotuwakilisha kimataifa. Kuna wewe na mtani wako. Jana mtani amecheza amefungwa, wewe unafurahia. Huu ni uzalendo?
Unajua mtani, kuna siku niliongea kwamba mtani aje ajifunze kwetu. Yanga huyu Topolo huyu aje ajifunze kwetu. Michezo ya kimataifa hana yeye, hapo atatamba humu tu ndani hapo kwenye ligi zetu hapo, lakini nje hana mabavu.
Nje hawezi. Si jana umeona kapigwa tatu na bado hapo anakuja kupigwa tarehe 2 hapo. Tarehe 2 bado anakuja kukumutwa hapo na Mwarabu.
Alahali.
Alahali huyo huyo anakuja kumkumuta.
Kikosi cha
Sasa tutaona hapo kwamba wakati sisi tumetoa draw walitubeza. Sasa tuone kwamba hapo tarehe 2 wanafanya nini.
Wamesema wale weupe tu.
Hawana uwezo, hawana kitu. Wao si nimekwambia wanatamba na siku ile kupigwa hiyo tano. Si unajua mchezo unachezwa hata nje ya uwanja bwana.
Waliwazidi kwa nje.
Ndio hayo. Mtu unaingia uwanjani unaruka ukuta bwana. Umeona wapi hiyo? Hiyo timu kweli, yani professional team hiyo, unaruka ukuta. Kwa hiyo hao michezo ya kimataifa mambo ya kuruka ukuta hamna kule.
Kwa hiyo jana hawajafanya mambo yao.
Mambo ya bahasha hamna kule.
Jana hawajafanya mambo hayo.
Jana si umeona? Wamefanya nini? Sio wamepigwa tatu jana.
3-0.
3-0. Na bado hiyo mwanzo huo. Na bado.
Lakini binafsi unahisi aliteleza wapi mtani?
Sio kuteleza, mpira hana. Mpira hana.
Mpira hana kakupiga tano.
Anateleza hana, kanipiga tano, si nikwambia mambo ya kurukana ukuta hapo. Lakini kule hamna bahasha wala hamna ukuta pale. Kule mpira unachezwa halali. Ndio hayo matokeo yake matatu jana. Na bado zile tano zitarudi, hizo tano zinarudi.
Alizokupiga wewe
zinarudi. Si tupo hapo, hali ipo inakuja hapo. Tena atamkumuta hapo hapo.
Pale pale ambapo amekupiga wewe.
Hapo hapo.
Lakini kwa mchezo ambao Yanga jana ameucheza unaona ana nafasi ya kuishia wapi?
Hana mpira, hana mpira, afiki kokote. Tena kwenye kundi weka hiyo hifadhi hiyo. Sawa? Kwenye kundi anakuwa mtu wa mwisho huyu.
Yanga.
Kwenye kundi anakuwa mtu wa mwisho. Sasa leo angalia sisi tunavyofanya mambo yetu hapa.
Mbona kama umemkatia tamaa hivi?
Yaani tuko kimataifa.
Mbona kama umemkatia tamaa?
Hana uwezo. Uwezo hana. Ye mpira hapo hapo mpe EF yenyewe imemfunga. Hapo timu ambazo anacheza nazo ndio hizo Mtibwa nini, ndio timu zake hizo.
KMC.
Ndio timu zake.
Simba.
Sio Simba.
Simba kakupiga tano.
Simba kanipiga, si nimekuambia kwa kuruka ukuta. Ndio ametupiga tano. Lakini hana uwezo kimpira.
Sasa tuzungumzie mchezo wako wa leo. Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa jicho la tatu kabisa unahisi mchezo utakuwaje?
Sisi tuna imani na timu yetu. Inachotakiwa bwana, wachezaji wajue wajibu wao, wacheze kwa jihadi, wacheze kwa kujituma. Na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutatoka na ushindi leo inshallah.
Ushindi magoli mangapi labda?
Magoli siwezi kukadiria, ila ushindi utakuwepo, Mungu akitujalia tutashinda. Inachotakiwa kwamba wajitume wachezaji. Kama wananisikia wachezaji pia, naomba jamani mjitume.
Lakini
mcheze, yani mcheze mtufurahishe. Angalau leo yale majonzi ya goli tano yatoke. Kwa sababu unajua ushindi wa leo sisi ni nafuu sana kwetu. Jana wenzetu wamepigwa tatu kule. Kwa hiyo leo tukishinda tunapoza yale machungu.
Mnawaliwaza.
Unaona bana, tunapoza yale machungu ambayo tunayo kwa ushindi wa leo. Ndio maana naomba sana wachezaji kwamba jamani, jitumeni, chezeni kwamba mjue kwamba kuna watu wako nyuma yenu wanakutegemeeni. Kwa hiyo chezeni vizuri basi.
Lakini ASEC sio timu ndogo.
Unajua wewe unasema ASEC, sisi tumemtingisha mtu wa kwanza Afrika. Wewe unasema ASEC bana? Mtu wa kwanza Afrika tumemtingisha. Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa ndugu yangu. Ndio maana ile kipigo kile kimetuuma, sisi ni wakubwa, sio ile timu ya kutupiga tano.
Mliingia kwenye mfumo.
Tuliingia sawa, lakini ndio hivyo mpira.
Bwana, neno la mwisho Mwindi, malizia neno.
Basi nachoomba tu kwa washabiki waje uwanjani leo, tushangilie timu yetu na tuombe tupate ushindi, ni hilo.
Shukrani sana.
Asante.